Mtazamaji wa Global TV, hatuishii vijiweni tu, tunaenda hadi kwenye nyumba na makazi ya watu, nao watoe hukumu yao juu ya kile ambacho Nandy na Billnass wamekifanya. Twende tukasikie wenyeji wa hapa ndani. Mtazamaji wa Global TV, tumeshaingia ndani, tumemkuta mwenyeji wetu hapa. Yeye kwa umri wake ni kama mzazi. Tumeona mmoja kati ya wasanii hao ambaye ni Nandy amepata nafasi kubwa sana ya kuwa karibu na viongozi wa nchi. Alishakula chakula na makamu wa rais, lakini naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa ni mtu ambaye anakubali sana kazi zake na kumsapoti. Ikiwa hii ndo mahakama ya wananchi, yeye kama mwananchi wa kawaida anazungumziaje hiyo hali ya viongozi wakubwa wa nchi kumsapoti mtu wa namna hii, alafu mwisho wa siku anakuja kuwaletea picha ya namna hii, yani wanakuja kuitazama. Wanajisikiaje wao kama viongozi, na wewe kama mzazi au mwananchi wa kawaida una lipi la kuliongelea kutokana na hii situation?
Kwanza kwa majina naitwa Mwalimu Magabilo Masambu, niko hapa jijini Arusha, ni mwalimu katika masomo ya fizikia na hesabu. Mimi kama mzazi nimepata nafasi kuweza kuona katika mitandao ya kijamii watu wengi sana wakizungumza habari za Nandy kwamba amepiga picha za utupu na video kama hizo. Na mimi kama mzazi naweza nikasema tu kwamba siwezi kumlaumu sana, inawezekana hile ndio tabia yake halisi, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakiishi maisha ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo mtu mwingine anatazamwa anavyoishi, unadhani ndio tabia yake, kumbe tabia yake imejificha ndani. Kwa hiyo yale mambo machafu yanapokuja kuonekana, inaonekana moja kwa moja kama pengine ni tabia yake. Siwezi kumhukumu sana, lakini inawezekana ikawa hivyo. Lakini kwa upande wa viongozi ambao amekuwa nao, mimi ushauri wangu kwao ni kwamba pengine wajaribu kumchukulia tu hivyo, kwa sababu wakati mwingine madhaifu ya kibinadamu yanaweza katokea. Amejificha sana, lakini mwisho wa siku amekuja kuonesha tabia yake. Lakini msingi ni kwamba si vizuri sana, kwa maana kwamba viongozi unapofika mahali unakuwa na hatua kuweza kukaa na makamu wa rais, ni mtu ambaye unachukuliwa kwamba una tabia njema sana. Sasa inapotokea mambo mengine ambayo ni ya kipuzipuzi, wakati fulani inaweza karibu picha yake na kuharibu picha yake kwa ujumla.
Je, hichi ndicho alichostahili kuwalipa viongozi hao ambao walikuwa wanamsupport?
Kiukweli amefanya makosa makubwa sana, kwa sababu tunasema kama umeonyeshwa kubebwa wakati fulani, hata kama una tabia fulani ambazo ni mbaya, ni lazima uweze kuwalinda wale watu ambao wamekubeba, na hasa kama ukiwa umebebwa na watu wenye heshima kubwa kwa kiwango kile. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba alichokifanya au kilichofanyika sio jambo jema kabisa, hasa kwa maadili ya Kitanzania. Kama tunavyojua sisi Tanzania tunaishije, hatujazoea masuala yao sana. Tumekuwa tukiona kwa wenzetu wakifanya kwa sababu ni utamaduni wao. Sisi kama Watanzania, sisi sio utamaduni wetu ambao mambo ambayo yameweza kuonekana.
Mahakama ya wananchi inafika kwa wananchi kwa sababu moja kati ya watu ambao hawa wasanii wamewaomba radhi ni Watanzania au wananchi wa kawaida, viongozi wa serikali pamoja na wazazi wao. Wewe ungekuwa mzazi wa Nandy ambaye mara zote unakuwa unaingia kwenye show zake, unamsupport kama msichana wako au mwanao ili azidi kufanya vizuri kwenye muziki, alafu mwisho wa siku analeta picha ya namna hii. Namzungumzia sana Nandy kwa sababu ndiye ambaye tumemwona kwenye show akiwa na wazazi wake mara nyingi. Je, una kama mzazi una uwezo ukaendelea kumsapoti au utavunjika moyo au kuna hatua gani itafuata?
Mimi niseme tu kwamba kama mwanadamu, kama walivyokuwa wanadamu wengine, kila mtu ana mapungufu yake. Hilo lazima tukubaliane kwamba kila mmoja ana mapungufu, hakuna mtu ambaye 100% yuko sahihi au hana mapungufu. Kwa hiyo mimi kama mzazi ningeweza kuchukulia kwamba kwa upande mmoja hayo ni kama madhaifu yake. Swala la kumsapoti lingebaki pale pale, lakini ikiwa ni pamoja na kuweza kumueleza kwamba hiki kilichofanyika sio sahihi na pengine wewe umeona na hilo jambo nadhani hata Watanzania mimi niwaombe tu kwamba hebu wamsamehe, kwa sababu wakilichukulia kwa uzito kwa jinsi ambavyo limeonekana, inaweza kumpa matatizo mwenyewe, aidha matatizo ya kisaikolojia au wakati mwingine akachukua maamuzi magumu sana, kwa sababu anahisi kwamba wanamvictimize.
Kosa wewe unavyolitazama la ile video ni lipi? Kurekodiwa au kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii?
Of course kosa pale ni kurekodiwa, kwa sababu kama asingeweza kurekodiwa maana yake ni kwamba hiyo mtandao wa kijamii isingepata cha kupostiwa.
Na wakati inarekodiwa ile tunaona Nandy ndo ameshika mkono hivi anaitumia ile simu kurekodi lile tukio, wakati Billnass yupo kwa chini amelala. Kwa hiyo hapa wa kuhukumiwa au wa kulaumiwa ni yule aliyeshika simu au yule aliyekuwa amelala anashuhudia tukio la kurekodiwa?
Of course nadhani kwamba wahukumiwa ni wote, kwa sababu hata huyo ambaye alikuwa anarekodiwa Alikuwa ana namna ya kuweza kumwambia kwamba unafanya nini. Kwa hiyo vinginevyo tuamini kwamba huyo alikuwa anarekodiwa ambaye alikuwa hajashika simu, labda pengine alikuwa amelala, lakini kama alikuwa anaona ile tukio linafanyika, maana ni kwamba wote wanaingia kwenye the same phase, wataingia sehemu moja, kwa sababu wote watakuwa wametenda makosa hayo hayo.
Okay, kwa situation hiyo unahisi sasa kati ya huyu mvulana na msichana ni nani anaweza kuwa amehusika na uvujishaji wa hiyo video, kwa sababu wote wawili bado wanakataa kwamba wao hawajahusika?
Mimi nadhani sijajua kwamba ni nani miongoni mwao kati yake, lakini huyu ambaye alikuwa anachukua ile tukio, ina maana alikuwa anachukua tukio kwa msingi gani? Inawezekana alikuwa anachukua tukio lile ili baadaye hawezi kufanya ambacho kimefanyika sasa hivi, kwa sababu kama unachukua tukio ambalo ni la kishenzi, unategemea ulipeleke wapi? Inawezekana alikuwa anakusudia. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni yeye ambaye amevujisha au akawa mwenzake yule.
Mahakama ya Wananchi, wewe ukiwa kama jaji wa hili sasa, tunakupa nafasi ya kutoa hukumu katika hichi kilichotokea kati ya Billnass na Nandy. Yaani ungetoa maamuzi gani wewe ukiwa sasa kama mtu wa kutoa hukumu wa mwisho kwenye kipindi hichi cha Mahakama ya Wananchi?
Mimi nadhani kwa sababu taasisi zipo ambazo zinashughulikia masuala ya wasanii. Kuna BASATA na watu wengine ambao wanashughulika masuala ya wasanii. Nadhani wana jukumu la kuweza kumuita wakakaa naye chini, kwa sababu
Nandy ameitwa, BASATA wanasema kwamba Nandy amekana kwamba hajahusika na usambazaji wa ile video, kwa hiyo hawawezi wakamhukumu kwa hivi sasa hadi uchunguzi utakavyoendelea.
ndio.
Je, kusema kwamba mimi sijahusika na urushwaji au usambazaji wa hii video bado unamtoa hatiani kwa BASATA?
Hapana, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kufanya makosa akaenda kukubali moja kwa moja, kwa sababu wale watu kama walifanya wawili na yeye ndio aliyerekodi, automatically kama yeye akurusha anatakiwa aseme nani ambaye alirusha ile video, kwa sababu yeye ndiyo alikuwa kwenye simu yake. Kwa hiyo haiwezekani kama wewe unamiliki simu alafu umerekodi video mwenyewe alafu aje mtu mwingine ambaye umfahamu arushe. Maana yake ni kwamba yeye kama sio yeye, ina maana alimpa mtu akaweza kutumia ule mtandao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile bado hawezi kuepuka kwenye matatizo. Wao kama ni BASATA waendelee kufanya uchunguzi kujua kwamba ni nani ambaye alifanya hivyo, na mtu wa kwanza ambaye atakayewasaidia kuonyesha kwamba nani alifanya hivyo ni nani mwenyewe ambaye anamiliki simu yake.
Okay, Billnass wewe unamhukumu kwa lipi kama hakimu wa Mahakama ya Wananchi?
Makosa ya huyu Billnass ambaye alikuwa naye pamoja hayatofautiani sana na huyu ambaye alichukua video, kwa sababu alikuwa na jukumu la kuweza kumshauri kwamba hicho unachokifanya sio sahihi, na pengine angeweza kuchukua maamuzi hata ya kufuta video baada ya kuwa imerekodiwa. Kwa hiyo wote watakuwa na makosa yanayofanana.
Okay, mimi nikushukuru bana. Jina langu mimi ni Tanzania kutoka Global TV.
Nashukuru sana.
Hapo hapo.
Asante sana.
Bibi hapa bibi, naitwa Pascalia Silada, ni mchekeshaji wa natumia jina langu naitwa Black Pasi. Ukitaka kuangalia video zangu nyingi ili kujua nilichokifanya na kuangalia video mpya nyingi ambazo zinakuja na zilizopita, ingia kwenye app ya Global Publishers. Alafu ukiingia huko utaziona video zangu. Hivi nimesemaje? Global Publishers ndio kila kitu, ndio habari ya mjini. Tukutane huko.